Sehemu hiyo hivi sasa, na tunaarifiwa kuwa masuala ya serikali kuu kuchelewa kutoa pesa za kufadhili miradi katika serikali za kaunti, zogo la kugatua sekta muhimu kama vile afya na masuala mengine ndiyo ibuka ndiyo huenda yakaangaziwa pakubwa katika kongamano la magavana linaloanza hapo kesho rasmi mjini Meru. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya, tayari magavana 20 wamefika mjini Meru kufikia alasiri ya leo. Mwanahabari Carol Nderi yupo Meru kufuatilia kongamano hilo la tatu tangu mfumo wa ugatuzi kuanza.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua rasmi mkutano huo utakaohudhuriwa na wajumbe 6,000 wakiwemo magavana na wawakilishi wa serikali za kaunti, wawakilishi kutoka serikali kuu, pia mashirika ya umma na washikadau wengine kutoka sekta mbalimbali. Mapema tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa muungano wa magavana Peter Munya ambaye pia ndiye gavana wa Meru, kwa hivyo mwenyeji wa hafla hii.
20 governors are already here, and by last night, 11 speakers of the National Assembly were already in town.
Hali ya usalama imeimarishwa kabisa ili kuhakikisha kuwa yote yatakwenda shwari. Baadhi ya mada tata zinazotarajiwa kujadiliwa ni masuala ya hela, ambapo magavana wamekuwa wakidai kuwa mwanzo hazitoshi.
It's too much bureaucracy and control at the national level on resources being released to go to counties. And we have been asking the National Treasury to balance between the so-called technology and the urgency of also delivering services.
Mkutano wa mwaka jana ulifanyika katika kaunti ya Kisumu. Leo hapa katika kaunti ya Meru imekuwa ni shughuli za usajili kwa wajumbe hao 6,000 wanaotarajiwa kufika katika kongamano hili. Na muda wa miaka 3 uliotengwa kwa kupalilia shughuli za ugatuzi umetimia, na basi kongamano hili la tatu linakuja wakati mwafaka ambapo magavana na wengine waliotwikwa jukumu la kufanikisha ugatuzi wataweza kujadiliana mawili matatu kuhusu changamoto zinazoathiri utendakazi wao. Chamno itakumbukwa kuwa wamekuwa wakilalamika kuwa shughuli ya utoaji wa pesa kutoka kwa serikali kuu hadi serikali za kaunti imekuwa ikichukua muda mrefu, na basi wanatarajia kuwa baada ya siku hizo zinazotengewa kongamano hili wataweza kuwa wamepata jawabu. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Meru.